Ni Ghost Talk Vibe na siku nyingine tena kwa ajili ya mazungumzo ya roho, au sio? Na niko na ndugu zangu Mwanaidi na kulia na Fatime. Mwanaidi, nakumbuka mara mwisho uliniuliza ni kwa nini Njombe kunakuwa na mauaji mengi. Kila wakati ukiangalia kwenye vyombo vya habari unasikia Njombe, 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 Njombe. Umeona? Sasa mara moja mwenyewe pia kwenye vyombo vya habari wakati napitia pitia comments kwenye taarifa kama hizo, nikapata kuona mtu mmoja akaandika Njombe, Iringa, Geita na Kigoma ni kama vile zitafutiwe nchi yao, unajua. Nikaona kweli raia wamevurugwa na wamechokwa na hayo matukio, unajua. Kwa kwenye list yako Mwanaidi, sio kama kuna Njombe peke yake, kuna hiyo mikoa mingine ambayo nimekutajia hapo, umeona? Yeah. Na sababu kubwa sidhani kama watu watakuwa na idea akilini, lakini sababu kubwa inakuwaga kuna roho ambazo zinazunguka maeneo, sema wakati maisha yanaanza huko zamani, wazee kuna namna maisha walikuwa wameyakosea, au sio? Kwa ile katika kuyakosea yale maisha ikawa hivyo. Mfano labda chukulia sehemu ambayo mtu aliuawa,
Ndio.
unaona, ni lazima kuna kuwa na vipengele, au chukua kwamba jengo likiwa limedondoka, huwa wanafanya kila liwezekanavyo mpaka wafukue maiti zote zilizopo pale. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu maiti zikiendelea kubaki pale, na maana zile roho zitaona hazijafanyiwa
Haujafanyia.
vile inastahiki, unajua, kwa hiyo zitakuwa zinazunguka pale, inakuwa hazijahamishiwa sehemu husika, unaona. Na ndio maana ukienda makaburini unaambiwa unatakiwa usiwe unapiga kelele, usiwe unafanya hivi, kwa sababu kuna roho ziko pale, lakini ziko kwenye sehemu yake ambayo imetengwa. Umeshaona? Kwa mfano nitakupa kisa kimoja. Ilikuwa Kariakoo nafikiri, kwa kuzingatia hiyo mikoa ambayo tumehitaji ambayo ina matukio mengi. Yeah, ilikuwa Kariakoo. Kuna mtu mmoja wa Iringa alikuwa anafanya kazi kwenye moja kati ya maduka ya Kariakoo. Alafu ikatokea mwenye duka akaclaim kwamba akapoteza mzigo, ushajua, akawa anaita mtu mmoja mmoja, kwa unajua ile kuwatisha, unajua kwamba wewe nimepotelewa na mzigo hapa, lakini kama mzigo usipopatikana na kufunga, anamuita mwingine, kila mtu kwa muda wake kama hivyo, unajua. Sasa moja kati ya wale madogo kama nilivyosema ni wa Iringa, na of course kulikuwa na kakake kule wameenda kutafuta maisha na vitu kama hivyo. Kwa dogo akachukulia kama kaambiwa yeye kama ambavyo ameambiwa kwamba yeye ndo kaambiwa, yeah, kachukua.
Achukua.
Kwa akampigia kakake akamweleza, bwana bosi hapa akaniambia nimechukua mzigo ambao walikuwa wanauza nguo, nafikiri ilikuwa kama balo hivi limepotea, kwa nimechukua mimi, kwa atanifunga na vitu kama hivyo. Habla zake akawa ameongea kama hivyo, ikapita. Lakini siku yake walikuwa wanaishi kama wanne chumba kimoja, ukiachana na brother yake. Brother yake alikuwa anatafuta maisha sehemu nyingine, lakini pale pale Kariakoo. Umeshaona? Kwa kilichotokea asubuhi ameamka dogo anasema, wewe nyie tangulieni, mimi nakuja, najisikia vibaya.
Kuja.
Wale wametangulia, wanauliza mwenzenu yuko wapi, mwenzenu yuko wapi? Mwisho wa siku anakuta dogo kajinyonga.
Changamoto.
Yeah, kajinyonga akiwa ameacha ujumbe, bwana nimejinyonga kwa sababu nimechoka manyanyaso, sijui nini nini nini. Kila wakati bosi ananiambia atanifunga, atanifunga, mimi sijachukua mzigo, sijui nini. Kaacha ule ujumbe kwa asisumbuliwe mtu, kajinyonga mwenyewe. Kwa pale zikapigwa simu kwa kakake, bwana tumekuta mdogo wako kajinyonga, iko hivi kwa vile. Kakake anasema bora alivyoenda, ameenda kiume, sijui nini nini, unajua Kakake anasema kwamba dogo kaondoka kiume, kwamba kila mmoja kijijini ana fly kwa vile ambavyo ameondoka kiume.
Kaka yake.
Kwa hiyo unajua zile nafsi zimewakaa. Kwa hiyo jambo dogo mtu kufikiria hilo swala na kwa
Kwao wanaona wao ni kawaida huko Iringa.
kabisa kwao ni kawaida kutokea hivyo. Ndio maana ile mtu akiuziwa na mkewe kidogo, mara yametokea yanayotokea, mara kamua, mara kamtoboa macho, unajua.
Na hiyo ipo sana, yani kila wakati tunasikia mara mkoa fulani katika mikoa ya huko ya wenzetu, mara huyu kamuua, mara huyu kajinyonga, mara huyu kapigwa kisu, yani matukio kama hayo yapo sana.
Naam. Kwa hiyo issue kubwa ni zile roho, unajua. Wewe ushasikia tukio kama hilo Fatima?
Sio kusikia.
Okay.
Inakuwa ni changamoto sana.
Naam.
Na sijui kwa nini huwa mtu yani direct anafanya kitu kama hicho.
Mi bado sijapata mwafaka wa hilo. Ni kwa nini wanakuwa mtu hakuna sababu ya msingi wanafanya vitu vya ajabu, wanajiua. Yaani nataka ni kujua ni kwa nini wanafanya vitu kama hivyo, au mtu anatokea tu anajiua, kama hapo ulivyosema, mtu kwa kusingiziwa tu kama na bosi wako kwamba kaiba kitu fulani na angalikuwa kwamba hajafanya.
Yeah.
Kwa nini achukue maamuzi kama hayo? Ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye afanye hivyo, au hayo matukio yaliyopita wafanye hivyo, ni kwa nini?
Ishu kubwa ni hizo roho ambazo zinazunguka. Ushai kuambiwa usicheze na fulani ni mwizi?
Yes, ishatokea.
Ishatokea. Ushai kuambiwa labda mtoto wa fulani sijui nini nini kama hivyo?
Ndio, inatokea mara nyingi kwenye jamii zetu kwamba usicheze na yule au usikae na yule na tabia moja mbili tatu.
Yeah. Kwa ishu kubwa ni kwamba kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba watu wakiwa wanajadili tabia ya yule watakujumlisha na wewe ambao unazurura naye kwa sababu ni rafiki yako, lakini katika kuhakikisha sababu sio hiyo peke yake. Ushaambiwa msivaliane nguo na mwenzio, unajua kwamba liye jasho la yule mtu mwingine mwenye tabia mbovu au mwenye destiny yake ambayo amepangia hatima yake, ukivaa nguo zake inaweza ikakufika pia wewe.
Ishatokea. Inaweza
Ndio.
Yeah.
ikakufika
Kwa hiyo ina maana hata ukiwa unatembea pamoja na mtu ambaye mwizi au mtu ambaye ana tabia zisizokubalika kwenye jamii, kuna uwezekano wa wewe kuivaa pia ile tabia.
Sasa hapo ndo nimeelewa kwamba watu wa Iringa kwa sababu hiyo desturi ya kwamba wao wanajua wanajua wanajua, ndio maana hata vizazi vyao sasa hivi wakifanya tatizo kidogo wako tayari kumuua mtu au kujiua wenyewe. Hapo ndo nimeelewa sasa,
Unakuta mtu kudaiwa tu, labda anadaiwa labda 5,000, mtu kavurugwa huko anakuja anamkata mkono ili afidie deni lake, inasaidia nini?
kwamba umetaja Iringa, kuna Njombe, kwamba wao ndo wana imani hizo, wao kama wao.
Wao ni hizo roho. Inaonekana zamani kuna namna maisha waliyakosea mababu.
Na kweli waga vitu hivyo kama amezungumzia kama hapa mfano kwamba mfano mimi mwizi, huyu hapo ni mtu perfect kwamba hana tatizo lolote, kwamba mimi mwizi, huyu akivaa nguo zangu ina maana yeye atafuata hizo nyendo zangu za mimi kuwa mwizi.
Yeah. Naam, naam. Kuna uwezekano mkubwa.
kwa imani zao,
Yeah.
Ah, sawa.
Yeah. Kuna uwezekano mkubwa iko hivyo, lakini kwenye kesi kama hiyo, kwa maeneo kama Mwanza, au sio? Mwanza ndio sehemu ambayo nimeshuhudia zaidi. Ikitokea mtu kajiua, labda akaenda akaning'inia kwenye mti amekufa, wanapokuja wale wazee, au sio, wanakwambia ile eneo hatakiwi kusogea mtu ovyo. It's like ni kama vile jamii nyingine hairuhusiwi kusogea pale, labda anasogea mjumbe tu na nani.
Mm.
Wakishatoa ule mwili wa marehemu, ule mti wanausomea sijui nini, aidha kuusomea wanapiga dua na vitu kama hivyo, maombi kutokana na imani zao, au ile wanatambika kijadi afu wanaukata ule mti, kwamba wanaondoa ile nafsi isiende kwa watu wengine, yeah.
Mm. Kwa watu wengine.
Unajua, kwa sababu ile roho ipo, okay, inaweza ikakufika kwa sababu una huu mwili wa kidunia ya kufika hivyo, lakini mwili wa kidunia ukiondoka na ile nafsi inaondoka inaenda kwa mtu mwingine. Yeah, brother, anakwaje? Shukrani sana.
Asante. Aya, asante.
Shukrani.
Mhm.
Kwa ni hivyo. Ni hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ukiangalia kwa haraka haraka solution hapo inakuwa, nafikiri mwenye mamlaka ya kufanya hivyo vitu wa kutafuta solution ni serikali, sio?
Niko. Mm.
Lakini wazee wa jadi pia. Wazee wa jadi tunamaanisha wale wazee wa wakongwe wa hilo eneo, si ndio?
Mm.
Kwa inawezekana serikali ikaenda kukutana na wazee, labda tuseme imeenda zake Geita, imeundwa kamati maalum pale, wameenda kukutana na wazee.
Mm.
Wale wazee inamaanisha wazee kweli, unajua wale ambao wanahusikaga kwenye matambiko na vitu kama hivyo, wakapiga nao story, wakaangalia namna ya kufanya tambiko, kuomba mizimu ya huko kwao.
mizimu ya huko kwao.
Kila sehemu kuna mizimu, nafikiri hapa Tanga kuna mizimu pia, sio?
Mm.
Wakaenda kuomba ile mizimu, wakaondoa hizo roho, zikawa zisumbui tena, unajua.
Mm. Lakini mimi naamini kwamba tuzungumzie hii dunia kwanza.
Kila sehemu kuna tamaduni zao wao kama wao.
Yes.
Kama kuna tamaduni zao wao kama wao, katika tuseme tuzungumzie hii Tanzania yetu, sio kila sehemu ina digital.
Yeah. Naam.
Yaani kwamba ina uwazi wa kufanya kitu kikafanywa kama hivyo. Hizo sehemu zilitokea hizo kutokana, yani kuna sehemu nyingine yani hazina huu mtandao kwamba mtu nikifanya hivi serikali labda itachukua mikakati fulani. Kwa mimi kama ningeona kama yani hii serikali kwa hizo vitu ambavyo vimetokea hivyo, hizo changamoto, hivyo vitendo ambavyo havifai, serikali ni jukumu lao. Kuna mashehe, kuna waitwaje hawa watu wa kanisani hawa, kuna mapadri. Yani naamini kwamba wakiungana serikali na hao watu wenye dini tofauti tofauti, naamini hivyo vitu haviwezi kutokea.
Yeah. So of course
Inawezekana, lakini pia mfano kwenye hao wazee kwenye hiyo mikoa sasa, hao wazee kwanza na wao wange labda hii serikali sasa kushirikiana na hao wazee, kwanza sheria ingefuatwa zaidi, kwamba mtu akifanya, kwa mfano tuachilie yule anayejinyonga yeye, mtu ambaye anamnyonga mwenzie au anamdhuru mwenzie, kwanza serikali ingeingilia kati hapo, sheria ifuatwe kwamba mtu akifanya hiki sheria gani ichukuliwe, ili kuepusha na hao wengine waogope kwamba tusifanye hivi kwa sababu serikali itaingilia kati, tutapata labda hukumu hii. Mimi nahisi labda hiyo ingesaidia pia.
Sheria inafuatwa, watu wanafungwa, yaani yeyote ambaye amesababisha mauaji. Yaani ndio maana unakuta inaripotiwa kwenye vyombo vya habari, na wale ambao wanapatikana kwenye mikono ya sheria au kwenye vyombo vya dola wanakamatwa na wanapigwa miaka. Unajua, mfano mauaji inaweza ikawa maisha, unajua wengine wanakuta anapigwa miaka 60. Imagine mtu ana miaka 40 anapigwa miaka 60. Changamoto kweli, ushajua. Kwa hiyo sheria inachukuliwa kama kawaida, isipokuwa zile nafsi bado zipo. Umeona? Kwa hiyo ina maana hata yeye akifungwa bado kuna wengine wataendelea, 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 unajua.
Watafanya. Wengine watafanya.
Na nikirudi kwa Mwanaidi, nikirudi kwa Fatime, ni kwamba wale mapadre labda mashehe, maaskofu, manani, wale wachungaji, sawa, wanaweza wakaenda wakakemea hivyo vitu, sawa, lakini vile vinakuwa haviendi hadi kwenye mzizi kabisa.
Fatime.
Kwenye mzizi ni mizimu ndio inahusika. Kwa kawaida dini nyingi haziamini kuhusu mizimu, nafikiri. Yaani kwamba kama mtu alokufa au watu waliokufa wanaweza wakafanya chochote kwenye maisha ambayo wanaendelea. Dini haziamini. Nyingi nyingi haziamini hivyo vitu. Unajua watu wanakemea misukule, wanakemea mchawi, sijui nini, lakini kuna watu wana nguvu kuliko wachawi. Na hapa tunaongelea wale watu ambao mvua ikigoma wanafuatwa kuombwa. Tunaongelea watu hao. Kwa mfano hapa Tanga watu wanaenda mapango ya Amboni, wanaomba, wanaenda kwenye chemchemu ile ya maji ya moto sijui wanaomba. Tunaongelea nguvu hizo, wale ndio wana uwezo wa kutokomeza hivyo vitu. Unajua? Yeah, lakini dini ina nguvu yake na ina nafasi kubwa, lakini kwenye hivyo kitu ambacho kina ufanisi zaidi ni kwenda kwenye mizimu.
Ina maana wao likitokea tatizo kama hilo, ina maana wao ni kiasi tu cha kwenda kufanya maamuzi kwamba kimetokea, tufanye hivi, tufanye hivi, limeisha.
Yeah.
Je, wale wanahitaji tuwape elimu gani ili waweze kutambua kwamba hiki kinachofanyika sio sahihi?
Elimu inatolewa kupitia watu wa ustawi wa jamii, nafikiri wanatoa sana elimu, na sasa hivi tumeona maaskari wa kata ambao wana nyota moja moja. Zamani sio ilikuwa wale wazee wanatembea kibaskeli kama hivyo, lakini sasa hivi wamepelekwa vijana, damu inachemka. Nyota moja ni mtu ambaye kasoma, ana uwezo mzuri wa kuwasiliana na jamii, unajua kwa wale wanatoa elimu mara nyingi, lakini mzizi wale wanatoa elimu kwa wale ambao wametenda matukio, yeah, unajua au wale ambao, lakini mzizi haujakatwa.
Wametenda haujakatwa.
Yeah, usipokata mzizi au usipongoa mzizi, vitu vitaendelea kama kawaida. Utakata matawi utakuwa
Je, na wao ukisema uwafate wao kama wao, kwamba wale ambao wanalijua hilo swala la imani ambazo zinatokea, hilo swala la roho ambao wanalielewa, labda njia ambayo labda maybe inaweza labda ikafanya chachu ya wao kuacha hivyo vitu, labda yani wafanye, yani labda tuwafate wale ambao wanajua hivyo vitu kwamba kitu gani tufanye ili hivi vitu yani kwamba hakiwezi kufanyika tena, kwamba kife hivyo masuala ya roho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, nao watakuwepo tayari?
Wazee siku zote wako tayari.
Kabisa. Na yani ukienda kwa busara na wao watakupokea hivyo, kwamba sasa labda hilo jambo liwasilishwe kwao kwa hekima na busara zao zote, ili huo mzizi ukatwe, hayo mambo yaishi.
Of course, yeah. Nafikiri nafasi ya serikali sasa kuwasiliana na watu, kukutana nao, kupiga nao story, kuwasikia wanachotaka, unajua, na ili hilo jambo lifanyike na vitu kama hivyo, kwa sababu vinginevyo mtu akiuawa ni hasara kwa serikali, ni kwamba mlipa kodi kaondoka, unajua ile.
Yes, ndio.
Vipi kuhusu serikali, itakubali kushirikiana kuhusu hayo mambo? Yaani itakubali kushirikiana na hao wazee kuhusu swala la imani za hapo kwenye huo mkoa au kwenye hicho kijiji?
Uzuri Bongo tuna serikali ya tofauti sana, serikali ambayo inasikiliza. Tuseme tu kwamba hawajatokea watu wa kuwaeleza kwamba bwana, hapa kuna changamoto hii na hii na hii inaweza kutatulika hivi na hivi na hivi, ushajua?
Sawa.
Yeah. Ukienda kwa sababu kama mwananchi asipoongea, wakienda wasome, utasikia oh, case study sijui nini nini, vitu vinakuwa vingi, yani wanakupa madude kibao ambao wamejifunza Ulaya, wakati tatizo liko hapa Bongo, na wanaoface hilo tatizo ni watu wengine.
Lakini kuna baadhi ya vijiji vingine hawezi kuwa tayari na hivi kwamba umekuta na utamaduni wao, umekuta na kila kitu kwao, kwamba from nowhere tu wakubali kwamba hiki kitu hakitakii, na wao wakubali kwamba na wao wanaamini hiyo kitu kwamba imeanza katika chimbuko fulani. Hivi kweli watakubali? Yani
Kwa mimi naamini watakubali kwa sababu ni hasara. Ingekuwa ni faida wasingekubali, lakini kwa sababu ni hasara lazima wakubali. Hivi unajisikiaje sasa? Ndo mfano mimi na wewe tunaishi kwenye hiyo jamii, mimi mama yangu ameuliwa na baba yangu, itakuwa ni sawa kweli? Kwa sababu wao ndo walengwa. Mimi naamini watakubali kwa sababu wao ndo inawakuta athari, wanajua uchungu, kwa sababu kwenye kila familia lazima utakuta mmoja kakatwa, mmoja kauliwa, mmoja kajinyonga. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa sababu wao ndo walengwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa nafikiri tukipata nafasi tutaongea na serikali, tukipata nafasi, maana inawezekana ni wadogo, ila video itaenda, watatusikia of course.
Watatusikia.
Yeah. So anyways, shukran sana. Na nafikiri nitakuwa nimekujibu swali lako vizuri, sio? Sawa sawa. Hii ni Ghost Talk Vibe, mida ya misosi sasa. Asanteni.